Kwa hiyo tuliona kwamba Mungu anamwambia Abrahamu, katika mzao wako, yani Kristo, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wagalatia 3:8, lakini pia Matendo ya Mitume 3:25-26. Lakini Wagalatia 3:29 anasema kama mimi ni wa Kristo, kwa maana nyingine kama nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi mimi hapa ninakuwa nini? Mzao wa nani? Wa Abrahamu. Na hivyo nakuwa mrithi sawa sawa na nini? Ahadi. Mrithi wa kitu gani? Mrithi wa baraka ya Abrahamu, mrithi wa Roho Mtakatifu. Sawa? Tuko sawa? Sawa? Na tukaona kwamba Kristo amenikomboa, si ndio jamani? Kutoka katika nini? Laana ya nini? Ya Torati, ili nini? Ili baraka ya nani? Baraka ya Abrahamu ije juu yangu. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Okay. Tunaenda vizuri. Sasa twende Wagalatia 3:9. Wagalatia 3:9 anasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Sawa? Kwa lugha nyingine, kama imani yangu iko kwa Yesu Kristo, mimi ninabarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Maana yake nini? Chochote ambacho Mungu alimfanyia Abrahamu, chochote ambacho Mungu alimpatia Abrahamu, si ndio? Ananipatia na mimi, ananifanyia na mimi. Sawa? Sasa usisahau tafsiri ya baraka niliyokupa kwamba ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu au kitu. Huu mstari wa Waebrania 3:9, sorry, Wagalatia 3:9 nikisoma katika tafsiri ya Biblia inaitwa Good News. Good News uko wapi tena? Na huyu shida. Kwenye Good News anasema hivi: Abraham believed, kwamba Abraham alifanya nini? Aliamini. Alafu anasema and was blessed. Kwa hiyo Abraham aliamini akabarikiwa. So all who believe, hivyo basi wale wote wanaoamini are blessed as he was. Wanabarikiwa ama wamebarikiwa kama alivyobarikiwa. Mimi si kama mmesikia. Abraham believed and was blessed. So all who believe what? In Jesus Christ are blessed as he was. Kwa hiyo anasema wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo umebarikiwa kama yeye alivyobarikiwa. Ndio maana Biblia ya Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 anasemaje? Atukuzwe nani? Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye tubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo. Kwa hiyo kitendo cha mimi na wewe kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kwamba automatically tumeshabarikiwa. Na tumebarikiwa kama Abrahamu alivyobarikiwa. In fact tuna zaidi ya Abrahamu.
Kitu cha kwanza, Abrahamu akupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, akupata. Sisi tumepata. Ukisoma Waebrania 11 anasema hawa wote wazee wa imani walikufa pasipo kuirithi ile ahadi. Walikuwa katika imani lakini hawakurithi. Sema sasa tukitaka kuongea inaonekana too much. Hai, saa nyingine unajua wakati mwingine natamani kuhubiri injili afu nikiangalia naona bado yani. Haki ya Mungu tena. Okay, ngoja nikueleweshe kidogo. Sasa nataka kupotea njia. Bwana Yesu nisaidie. Sikiliza. Ukisoma Biblia yako kwa mfano, mtanielewa kweli? Okay, twende tuongee mambo ya mahela yasiokuwa na maana. Maana ndo nataka kusikia mahela, si ndio? Mahela. Basi tuache mambo mengine tuache vitu vya kitu uzima yani. Kwa sababu laiti tungeona kile ambacho akina Abrahamu walikuwa wameelewa Mungu ameahidi na anasubiria nini, na kuhakikishia haki ya Mungu tena, usingekaa ufe. Hufi. Yaani nakwambia hufi. Enoch aliona akufa. Katika wote wale katika mlango wa 11 wa Ibrania, pekee ambaye hakufa ni Enoch. Anasema kwa imani Enoch alihamishwa asionje mauti. Kwa sababu kabla ya kuhamishwa alimpendeza nani? Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kwa hiyo imani ilitakiwa ufanye nini? Ikusababishe uishi milele katika huu mwili. Sasa nitaka kuwamegea, lakini nimesema nataka hela. Kwa hiyo twende kwenye hela. Twende kwenye hela tu, haina shida. Kwa hiyo sema tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu alifanya na Abrahamu ama alimfanyia Abrahamu, sasa naongea na wapendwa pasika tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wangapi hapa wanajua Mungu alifanya uumbaji mara mbili? Wangapi wanajua hiyo? Vyote mwili, roho, nafsi, mapafu, maini, twice. Ndio maana Biblia inazungumzia, anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Nadhani kwa nini ameona? Si kuna mwanzo mmoja alifanya uumbaji, akamaliza akapumzika. Ukaingia mkorogo. Kupitia Yesu Kristo akafanya uumbaji upya. Ndio anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. You are a new creature. Kwa Kiingereza inasema hivyo, wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo maana yake kupitia msalaba wa Yesu Kristo aliumba upya. Ndio maana Waefeso 1:10 ukiendelea pale anasema kwamba ili mwisho wa siku akusanye vitu vyote vya mbinguni na vya duniani viwe ndani ya nani? Ya Kristo. Na kwa maana hiyo, kama ambavyo Adamu alikuwa anatarajiwa kuishi milele bila kufa, ndivyo ambavyo Mungu anatarajia wewe uishi milele bila kufa. Ndio maana anasema tulifufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Hebu mwambie mwenzio, nimefufuliwa pamoja na Kristo. Mwambie tena kwa msisitizo. Kuna wajamaa fulani wanaitwa Masadukayo, wakamuuliza Yesu, sasa kuna jamaa alioa akafa hajapata mtoto, Yule mwanamke kwa sababu ya agizo la Musa ikabidi aolewe na ndugu yake tena, akachukuliwa na wa pili, na mwanaume wa pili akafa, akachukuliwa na mwanaume wa tatu, mwanaume wa tatu akafa, na wa nne, na wa tano, na wa sita, na wa saba. Sijui kwa nini wote hawajawahi kuwa wanamuoa wakati wanakufa. Anyway. Alafu anamuuliza Yesu, sasa katika ufufuo wa wafu huyu atakuwa mke wa nani? Bwana Yesu anawashangaa, anasema nyie hamjui maandiko wala hamjui nguvu iliyo kwenye maandiko. Anasema katika ufufuo wa wafu hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama nini? Malaika. Kwa maana katika ufufuo wa wafu wote watakuwa wana wa Mungu na wala hawatakufa tena. Okay, haina shida. Unaona, inaeleza Biblia, si maneno yangu. Anasema kama umefufuliwa, tuache. Kwa hiyo ameturudisha kwenye kusudi lake la kwanza. Uumbaji wa kwanza alikusudia Adamu asife, akadanganywa na Ibilisi akafa. Kwenye uumbaji wa pili pia akakusudia tuishi milele tusife, tukadanganywa na Ibilisi, watu wanakufa. Ugonjwa ni ule ule. Ndio maana Yesu anasema mimi nimezaliwa kuwa mfalme, nimekuja niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia nini? Sauti yangu. Kwa sababu gani? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Sasa naelewa tumezoea njia yangu ni moja, njia ya... na tukiimba tunamaanisha nini? Kwa hiyo wale walio wa imani wamebarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Ile tafsiri niliyokusomea anasema kwamba, ngoja nikaisome tena inanibariki. Alafu nataka kukwama na mimi sitaki kukwama leo. Wagalatia 3:9. Kwa anasema basi no, niende kwenye ile ya Kiingereza. Good News Catholic Edition. Yaani niwaambieni kitu. Haki ya Mungu tena siku nitakapopata fursa ya kuhubiri Injili. Yaani uhubiri mwaka mzima nisiongee kitu kingine chochote, just life, uzima. Yaani Abraham believed, Abrahamu aliamini and was blessed. Abrahamu aliamini na akabarikiwa. So all who believe, hivyo basi wale wote wanaoamini are blessed, wamebarikiwa. As he was. Anasema hivyo basi wale wote wanaoamini nini? Wanaomwamini Yesu Kristo wamebarikiwa kama Abrahamu alivyokuwa amebarikiwa. Sasa baraka ni zaidi ya material, zaidi ya nyumba, gari, fedha, mashamba na kadhalika. Sawa? Kwa hiyo tukaangalia kidogo Mwanzo. Sasa nitaka kusema hivi, ndo nikapotea njia. Vitu vigumu. Bwana Yesu nisaidie. Nitaka kusema hivi. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu amemuumba Adamu, kabla ya kumuumba Adamu, alihakikisha kila kitu ambacho Adamu anakihitaji ili aweze kuishi maisha ya starehe hapa duniani kiko tayari. Ndio maana siku ya saba akapumzika. Hakupumzika kwa sababu amechoka, alipumzika kwa sababu alikuwa amemaliza kazi zake. Kwa maana hiyo Adamu akaumbwa siku ya sita jioni. Kwa hiyo siku yake ya kwanza iliyokamilika ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya pumziko, siku iliyobarikiwa. Kwa hiyo Abrahamu aliumbwa aishi katika baraka. Kila siku iwe ni siku ya baraka. Si alivyowekwa bustani ya Eden kwamba anataka kula machungwa, kusema sasa Mungu nataka machungwa nini? Anaambia mama Hawa njoo. Tunafunga saba kavu hapa tupate machungwa. Alipotaka machungwa alifanya nini? Alinyoosha mkono afanya nini? Akachukua akala. Alipotaka ndizi, alipokuwa na kiu ya maji, kwa hiyo alikuta kila kitu kiko tayari. Bwana Yesu naye akaenda pale msalabani, mwanaume wa shoka Akamiminiwa hasira yote ya Mungu, mapigo yote ambayo mwanadamu atapigwa na hii dunia itapigwa, moto wote wa kuunguza hii dunia kwa kiberiti ukaenda kwenye mwili wa Yesu. Wangapi wanakumbuka story ya nani? Ya Elia na wale manabii wa Baali, si ndio? Wakachukua dhabihu wakaweka juu ya madhabahu, si ndio? Wakaweka na mawe 12, si ndio? Wakaweka na kuni, wakachukua maji sijui mapipa mangapi, wakamwaga ya kwanza, wakamwaga ya pili, wakamwaga ya tatu, mpaka kuni na nyama zikaelea. Alafu akaita moto. Wangapi nakumbuka hiyo? Moto ukateremka, ukafanya nini? Ukalamba kila kitu mpaka na mawe na vumbi, si ndio? Hakukubakia. Sasa wengi hamjui kilichokuwa kinaendelea. Agano la Kale ni kimvuli cha mambo yatakayokuja. Miaka kadhaa baadaye, Yesu ambaye ni dhabihu yetu yuko juu ya mti, si ndio? Alafu moto wa Mungu ukashuka. Moto ukapiga pale msalabani, kwachu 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 kwachu. Hasira yote ya Mungu ikaisha pi, yote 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 yote. Alafu ilivyoisha, mwanaume bado yuko juu ya mti. Okay. Wengine ameelewa tunazungumza nini? Nisikie ninachozungumza. Nirudie tena. Wangapi wamewahi kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo anazungumzia kuna mapigo, mapigo 7, vitasa 7, vyote vile amepigwa Yesu msalabani, haviji, vilishatokea. Kwa hiyo ile hasira ya Mungu na moto wake ulimiminwa juu ya Yesu. Yuko hapo juu hivi. Kikateremshwa kitu, teremsha hasira ya Mungu, teremsha moto. Ule wa Elia ulamba kila kitu kikaisha. Hii ngoma hapa imemiminiwa moto wote, fire yote, yani ile fire fire yani. Ilivyokata ile hasira moto umeisha, mwanaume bado yuko juu ya mti. Alafu akatuambia imekwisha. Hamna kibano kinachokusubiri. Utaenda kwenye ziwa la moto kama umwamini Yesu. Kwa aliposema imekwisha, maana yake imekwisha kazi yote ya kutengeneza ulimwengu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo siku Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, ndio maana Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, nikauona Yerusalemu wa mbinguni ukishuka kama bibi harusi ukiteremka duniani, yani ukija juu. Kwa wale mnaosubiria kwenda Yerusalemu ya mbinguni, ulishakuja miaka 2000 iliyopita. Kaa umeokoka uko ndani ya Yerusalemu wa mbinguni. Tuonane paradiso, tuonane. Fungua macho utaona. Tuendelee. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kitu hichi. Muda unakimbia kweli. Nilichokuwa nataka kusema ni kitu hichi. Juzi ile nilizungumza hapa, tukazungumza kidogo, unakumbuka Waebrania 11:3 kwamba kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo anasema katika ulimwengu wa roho. Maana anasema Abrahamu aliamini akabarikiwa. Hivyo basi hao wanaomwamini Yesu Kristo wamebarikiwa kama Abrahamu alivyokuwa amebarikiwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe hapo katika ulimwengu wa roho ambako hakuonekani, baraka yako na mali ulizopatiwa na utajiri na kila kitu ni ngoma draw na Abrahamu. Hawajanielewa. Ngoja niongee na upande huu. Nasema hivi. Anasema Abrahamu aliamini akabarikiwa. Hivyo basi wale wanaomwamini Yesu Kristo wamebarikiwa sawasawa na Abrahamu alivyokuwa amebarikiwa. Hivyo katika ulimwengu wa roho, utajiri ulionao wewe na utajiri alionao Abrahamu, ngoma draw. Sasa swali ni moja tu. Au Wakristo bwana, mimi si hata nafundishaje sasa. Wakristo bwana, okay.
Taratibu, ngoja jitahidi tu kuzuia ulimi na nini. Hallelujah. Hebu mtu mmoja atusomee Yakobo 2:26. Labda tutaelewana lugha. Maana saa nyingine yani nachemka. Najizuia tu yani. Labda niandike hapa, inawezekana itaeleweka. Wakati mnatafuta
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa haki kuwa ana haki?
Yakobo 2:26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Okay. Anasema kwa imani ulimwengu ulifanya nini? Uliumbwa, si ndio? Na hapa anasemaga huwa anasemaga nini? Ulimwengu. Ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la nani? La Mungu. Sawa jamani? Ama sio? Si ndio? Vitu vinavyoonekana, sawa, vikatokana, sawa, na vitu visivyoonekana. Sawa? Sasa nilisahau kuandika kitu. Anaposema vitu vinavyoonekana, unaona hii? Si ndio? Andika damu na nini? Na nyama, kwa maana ya kwamba hicho kinachokuzunguka, huyu aliyekaa jirani yako hapo, hicho kitu ulichokalia, hiyo nguo uliovaa, taa unazoziona, miti, mashamba, kila kitu unachokiona kupitia milango mitano ya fahamu, kunusa, kusikia, kugusa, kupapasa, ndio inaitwa ulimwengu wa damu na nini? Sawa? Kwa hiyo anasema vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama vimetokana na nini? Na vitu visivyoonekana. Hivi vitu visivyoonekana tuite ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Tuko sawa? Mnanielewa? Ama mnielewi? Mkinielewa hapa mnatoboa. Nilizungumza juzi hapa. Okay. Swali. Kipi kinamtegemea mwingine? Ni vinavyoonekana vinamtegemea visivyoonekana, ama ni visivyoonekana vinamtegemea vinavyoonekana? Mwingine anasema visivyo na vinavyo. Okay, ngoja turahisishe. Tuite hii hapa namba 1 na tuite hii hapa namba 2. Kati ya namba 1 na namba 2, nani anamtegemea mwingine? Ni namba 2 inamtegemea namba 1 ama namba 1 inamtegemea namba 2? Namba 1 inamtegemea nani? Wote tunakubaliana? Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba bila namba 2 huwezi ukapata namba 1. Tunakubaliana ama tukubaliane? Tuko sawa mpaka hapo? Sawa mpaka hapo? Sawa mpaka hapo? Okay. Tumesoma sasa hivi Yakobo 2:26. Kama vile mwili pasipo nini? Roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imefanya nini? Okay, kati ya mwili na roho yupi anampa mwingine uzima? Roho anampa uzima nani? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujasiri, wewe halisi haswa nini? Ni mwili wako ama ni roho? Ni roho. Tunakubaliana? Mwili ni vazi lako, ndio Biblia inaita hivyo. Tunakubaliana? Ukitoka nje ya huo mwili, mwili unadondoka. Kama vile ambavyo unaona suruali yangu imesimama inatembea, lakini nikitoka nje ya hii suruali inadondoka hapo. Na huo mwili wako, roho yako, ukiamua kutoka nje ya huo mwili, mwili unadondoka hapo. Alafu tunauliza mwili wa marehemu umeshakuja? Alafu tukipigana sisi tunasema fulani ametutoka, hatunaye tena. Kaenda wapi wakati mwili tunao? Na? Yeye hayupo, si ndio? Kwa Kwa hiyo kinachotia uzima mwili nini? Roho. Si ndio? Sawa si sawa? Sasa nikuulize swali. Hebu twende Waefeso 1:3. Alafu nione kama una macho ya kuona. Alafu nikuulize kwa nini ukisomaga Waefeso 1:3 huwa ushangilii? Unatoa hoja za kijinga kabisa. Nasema mimi naitaka mwilini. Tusome 1 2 3 twende.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wengine hawajafika wote haya. Naona watu wanapekua. Waefeso iko kwenye Agano Jipya. Baada ya vitabu vya Injili. Okay. 1 2 3 twende. Aliyetubariki kwa baraka ngapi? Ngapi? Za wapi? Kwa nini ukisomaga huo mstari huo unakasirika ushangilia unasema mimi nataka mwilini? Nikuulize swali wewe genius. Kati ya roho na mwili kipi kinatengeneza kingine? Okay, ungekuwa unamshauri Mungu ungemwambia nini? Ambariki huyu mtu mwilini ama ambariki rohoni? Kwa nini? Kwa sababu roho ndio inatengeneza nini? Mwili. Roho ndio inatia uzima nini? Mwili. Kwa hiyo baraka inatakiwa iwe wapi? Na nyie mnaitaka wapi? Kwa hiyo mkisoma rohoni mnanuna. Si ulimwengu wa roho ndio mama yake na ulimwengu wa damu na nyama. Bila ulimwengu wa roho upate ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kama ni baraka unahitaji wapi? Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa anasema umebarikiwa kwa baraka ngapi? Ngapi? Anasema umebarikiwa, hey, soma 1 2 3 twende. Okay, sasa usisahau. Imani ni nini? Imani ni uhakika, kuwa na nini? Anasema pia ni kusadiki kabisa. Soma Biblia toleo jipya ama ile Biblia ya Makabayo, ile ya Biblia Barjeba. Anasema imani ni uhakika, kusadiki kabisa uwepo, si ndio, wa mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana. Si ndio? Najua hivi vitu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo hayupo? Umejuaje? Umewahi kumuona? Umewahi kumuona? Umejuaje yupo?
Kwa vitu vinavyoonekana.
Kwa hiyo umeamini Mungu yupo kwa sababu neno limekwambia Mungu, si ndio? Kuna Mungu sita. Mungu wako sita, si ndio? Yuko? Umejuaje? Neno limekwambia, si ndio? Wangapi wanaamini kwamba Yesu yupo? Umemwona? Umejuaje yupo? Neno limekwambia. Wangapi wanaamini kwamba mbingu ipo? Umeiona? Hapana. Neno limefanya nini? Wangapi wanaamini jehanamu ipo? Umeiona? Hapana. Neno limefanya nini? Si ndio? Ngoja tuipeleke mbali zaidi. Je, nitafute. Sam. Umezaliwa mwaka gani? 91. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza tarehe ngapi? Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Wewe umejuaje? Umeambiwa. Ulivyoambiwa ukaamini ukakubali, si ndio? Kwa hiyo wengine mnaamini wazazi wenu kuliko Mungu. Tuna? Leo siku gani? Alhamisi. Umejuaje? Ndivyo ulivyoambiwa kwamba leo nini? Wiki na siku ngapi? Wewe umejuaje? Ndivyo ulivyoambiwa. Huu mwezi wa ngapi? Umejuaje? Umeambiwa. Hii nchi inaitwa nini? Wewe umejuaje? Umeambiwa. Kwa hiyo kila kitu unaishi kwa kuambiwa, unaamini wote isipokuwa Mungu na neno lake. Nani amekuloga?
Galatians.
Wangapi wanajua London na New York kuna magorofa? Usione aibu. Ni mimi mwenyewe tu. Okay, umefika. Umejuaje? Umeambiwa, ukafanya nini? Ukakubali. Vipi ukienda nani New York ukakuta ni milima mitupu na jangwa? Kwa hiyo maisha yetu yote tunaishi kwa kuambiwa, tunaamini, tunakubali, tunaambiwa. Lakini ikishafika kwenye neno la Mungu, mbureki. Si ndio? Hivi nikuulize swali. Kama mimi nikawa nimeenda hiyo sema New York, si ndio? Mkanisindikiza uwanja wa ndege, nikapanda ndege nikaenda New York, nikakaa mwezi mzima. Alafu nikarudi hapa nikaanza kuwahadithia habari za New York kwa sababu nimefika. Mtakuwa na shaka? Okay. Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ambaye Bwana Yesu asema huyo Roho akija atawafundisha yote, atawakumbusha yote, atawaongoza na kuwatia katika kweli yote, atachukua katika yaliyo ya kwangu na kuwapasheni ninyi. Na anasema kwamba vyote nilivyo navyo, kwa sababu vyote alivyo navyo Baba ni vya nani? Vya kwangu. Anakuja amekupa neno lake, anakuambia ngoja nikwambie jinsi ulivyo wewe katika ulimwengu wa roho. Wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kwamba wewe umebarikiwa katika kiwango kile kile ambacho Abrahamu amebarikiwa. Ndivyo ulivyo katika ulimwengu wa roho. Yeye anaona, wewe huoni, alafu unambishia. Nani amekuloga? Unasema Bwana Yesu amekuloga? Nani?
Umejiroga sasa.
Alafu wakati huo huo umekaa hapo unajilisha upepo kwamba Bwana Yesu utakaporudi tena kutuchukua kwenda mbinguni, roho yangu, roho yangu. Mbingu ipi? Kama unaaminia hiyo mbingu ipo, kwa nini haya mengine yanayozungumzwa na Biblia uamini? Kama uamini haya yanayozungumzwa ambaye umebarikiwa kwa baraka zote, kwa nini pia unajaribu kuamini kuna mbingu? Aidha unaamini yote ama hauamini yote. Sasa mbona mmeangalia hivyo kama mmebana na mlango? Ukiniambia unaamini Mungu yupo, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, malaika wapo, mbinguni pako, jehanamu ipo, basi huna budi kuamini kila kitu kilichosemwa. Ndio unachojaribu tu kuleta ujumbe mfupi. Na kwa kuwa ulimwengu wa roho ndio umeumba ulimwengu wa damu na nyama, ndio anasema kwa imani ulimwengu wako umeumbwa kwa neno la nani? La Mungu, si ndio? Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linatuambia tuna vitu gani katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Lakini hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu sio tu kwamba ni neno, lakini pia ni roho. Kwa hiyo neno ni roho na roho ni nini? Neno. Kwa hiyo neno linakueleza kuna kitu gani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na anakuambia pasipo neno hakuna kitu chochote kilichoumbwa. Tunaelekea mahali. Kwa hiyo anasema Abrahamu aliamini Akabarikiwa. Vivyo hivyo wale wanaomwamini Kristo, Yesu Kristo, wamebarikiwa sawa sawa katika kiwango ambacho Abrahamu alikuwa amebarikiwa. Kwa hiyo hatua yangu ya kwanza nilitakiwa nikubali kwamba katika ulimwengu wa roho neno linaniambia nina nini. Si nitangulie mbele alafu nitarudi nyuma. Niende nacho alafu nitarudi nacho. Imani, mtu anasomea Korinto wa pili 4:13. Inasemaje?
Maandiko matakatifu yasema, niliamini ndiyo maana nilinena. Nasi pia tukiwa na moyo huo huo wa imani, tunaamini na kwa sababu hiyo twanena.
Hiyo ni Biblia habari njema. Tunaona hivyo makinias. Kwa sababu imani ni kwenye nini? Moyo. Hebu rudie tena.
Maandiko matakatifu yasema, niliamini ndiyo maana nilinena. Nasi pia tukiwa na moyo huo huo wa imani, tunaamini na kwa sababu hiyo twanena.
Kwa hiyo anasema imani inakubali, alafu imani inasema sawa sawa na ilivyokubali. Mwambie mwenzio, imani inakubali, kisha imani inasema sawa sawa na ilivyokubali. Si ndio? Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Okay, turudi hapa. Leo tunapiga makarate hapa mpaka tuelewane. Kwa imani, si ndio? Tuwafahamu ya kuwa ulimwengu ama ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linaniambia katika ulimwengu wa roho ni na nini, si ndio? Waefeso 1:3 akasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo. Lakini kule Wagalatia 3:9 anasema Abrahamu aliamini akabarikiwa. Hivyo basi hao wanaoamini, yani wanaomwamini Yesu Kristo, wamebarikiwa sawa sawa na Abrahamu alivyokuwa amebarikiwa. Neno ndio linaniambia hivyo, si ndio? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa anasema imani hii inaamini, inakubali kile ambacho imeambiwa kipo, si ndio? Ikishakubali inaanza kuongea sawa sawa na kile ambacho imekubali kipo. Kwa sababu gani? Imani ni kuwa na uhakika, ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Sijaona lakini Mungu amesema, na Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo najua hicho kitu kipo. Ili nihamishe hivi vilivyo katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa damu na nyama, ni sharti nikubali kwanza vipo na kuwa ni vya kwangu, alafu mbili nianze kuvitamka. Unasema kwa nini? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sawa si sawa? Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Siku ya alafu siku ya sita akasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, waende wakatawale. Kinachomtofautisha mwanadamu na viumbe wengine wote sio tu kwamba ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ni kwa sababu ndio kiumbe pekee ambaye maneno yake yana uwezo wa kuumba kama Mungu.
Malaika maneno yao hayaumbi, wanaleta ujumbe wa Mungu tu. Shetani maneno yake hayaumbi. Wanyama maneno yao hayaumbi. Kwa hiyo baada ya Mungu unafuata wewe. Kwa kawa umeumba katika sura na mfano wa Mungu, yeye alisema ikawa, ilivyokuwa akaona. Okay, wengine hatuelewanage. Naomba niulize swali. Sasa muda unaisha, unaona? Naomba nikuulize swali. Mtoto wa mbwa ni nini? Mtoto wa nyoka? Nyoka. Mtoto wa mtu? Mtoto wa sungura? Sungura. Swali. Nyoka wa miaka 3, nyoka mtoto wa miaka 3 na nyoka mtu mzima, nyoka mkubwa wa miaka 10, yupi ana sumu kali? Kwa nini?
Sumu ya nyoka ni sumu.
Okay, labda tubadilishe zoezi. Ipi inauma? Kutukanwa na mtoto mdogo ama kutukanwa na mtu mzima? Tusi ni sawa, si sawa? Si, napenda kama mfano kangu wapendwa wakapendi sana, lakini acha nikatoe tu. Nikanunuaga vimbwa viwili, kimoja kikafa, nikabakiwa na kimbwa kimoja kidume. Nimezungusha, kuna fence kwangu, kwa hiyo hakiwezi kutoka. Mwanaume wa Kilimanjaro niko busy na kachunguza kaka mbwa, anasema nataka nijue ataweza kufoka. Hana mbwa mzima wa kumfundisha. Muda uliofika kaanza kasema okay, hiyo ametiki. Lakini mtihani bado upo. Tunafahamu vidume vikiwa vidogo vinakojoa. Sasa nasubiria atanyanyua mguu. Na nani atamfundisha kunyanyua mguu? Si ndio? Mbona kama mtaki? Kwa hiyo kila siku akikojoa na kaangalia kako i. Alafu siku moja nikarudi nikakuta ning. Kafundishwa na nani? Nani amemfundisha? Kwa hiyo aliumbwa hivyo, si ndio? Iko ndani mwake. Kwa hiyo na wewe ulivyoumbwa, umeumbwa maneno yako yana uwezo wa kuumba kama Mungu Baba yako ambavyo maneno yake yana uwezo wa kuumba. Huhitaji imani mpendwa, unahitaji kufungua domos na kufyatua. Sasa shida ya wapendwa, wanafyatua vibomu na wanasaidiana kweli. Za mihangaiko nzuri. Kwa hiyo unapenda kufanya nini? Kuhangaika. Mbona sikuoni siku hizi wangu? Wewe acha tu, maisha magumu hujawahi kuona. Kwa hiyo maisha yanakuwa nini? Mungu akasema ikawa. Alafu akafanya nini? Akaona. Kwa hiyo na wewe ulifanya nini? Ulisema, alafu ikawa nini? Ikawa. Na sasa hivi unafanya nini? Unaona. Hebu mguse mwenzio mwambie upo. Hebu mguse mwambie hongera sana muumbaji. Na wewe umefanya kazi ya maana. Umeumba ulimwengu wako unapendeza. Ulimwengu wako umekuwa kama vile unavyotaka. Yaani nakwambia ukiweza kurekebisha hapo, si? Na wangapi wanajua kwenye mambo mabaya tunazungumza kwa imani mpaka unakodoa jicho yani. Yaani wewe acha tu. Tangu nimefungua ile biashara ni matatizo, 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 matatizo. Yaani ni hasara. Sasa hivi imeingia hata nyumbani.
Yaani nikiweka mchele huko store kilo 10, nikija asubuhi nakuta huko kilo 8. Mimi nakwambia isipokaa sawa sawa itatuvamia kwenye afya, wewe si utaona. Ukasema ikawa. Baada ya kuwa ukaanza kufanya nini? Ukaanza kuona. Alafu ukakutana na kina Matomola. Naye ajuaga naye ameshaonaga sinema ya Yomba Yomba hapa zamani kwa inaonyeshwa kwa magari. Hamjui sinema ya Yomba Yomba? Walikuwa wanakujaga wilayani huko. Kulikuwa kuna mganga mmoja anaonyeshwa Yomba Yomba amecheza na nini? Rashidi Mfaume Kawawa alikuwa waziri wetu mkuu wa kwanza. Oh Matomola kaja mwenye, oh Matomola kaja mwenye, oh Matomola. Kwa hiyo unaenda wanakuambia mama, utachukua bahasha utaweka 500,000 tukufanyia ukombozi. Umesikia mama? Ndio baba. Kumbe shida iko wapi? Ulisema ikawa, alafu nini? Wengine wanadhania utani. Nimeshawapigia story moja hapa. Miaka mingi ilipita, mwaka 2002. Kwa wale wanafahamu Dar es Salaam kuna shule moja inaitwa shule ya Mapambano, iko Sinza. Nimepita niko kwenye gari na rafiki yangu. Wakati huo ndo nimepata mtoto tu. Ana si mwezi mmoja miezi miwili. Nikawa namwambia rafiki yangu, mwanangu akikua haendi shule za international school hata siku moja. Atasoma shule za serikali. Maana mwana ya mambo huwezi jua. Unaweza ukaja ukafilisika, alafu mtoto yuko international school, kumtoa kule kumrudisha shule ya serikali sio kitu kizuri sana. Mwenzangu akaniambia sio kitu ya kigenius kabisa. Nikamwambia ndo maana yake yani. Hiyo ni mwaka 2002. Mwaka 2009 sina kodi ya nyumba, sina ada ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nimefilisika. Nimemwomba Mungu hela haiji. Kwa hiyo nimekaa kitandani usiku najiuliza, Mungu shida iko wapi? Akaambia unataka kujua shida? Nidhani hautauliza. Akaleta sinema kwenye akili. Shule ya Mapambano, niko kwenye Nissan Patrol naendesha na rafiki yangu namueleza, bwana mimi nikiwa. Akasema ulisema mwaka 2002 ulitoa unabii kwamba utafilisika. Na ukasema kwamba utakapofilisika, kwa kuwa watoto wako watakuwa wako shule ya serikali, hautapata shida ya kifedha kwenye pressure habari ya watoto. Kosa lako umempeleka mtoto international school. Kwa hiyo maneno yako yametimia. Ulisema ukaona ikawa, alafu sasa hivi unafanya nini? Unaona. Niliomba msamaha kama kicheche. Hey, nani anataka hiyo matatizo? Nikamwambia baba, nalisungumza samani za ujinga. Samee mimi kabisa. Weka Mungu jeshi kwenye mdomo yangu. Yoshe. Nakwambia hivi, chochote kinachoendelea kwenye maisha yako sasa hivi sio kwa sababu ya mke wako, sio kwa sababu ya mme wako, sio kwa sababu ya baba mkwe, mama mkwe, shangazi mkwe, shangazi sisi na kelewi. Ni kwa sababu ya mdomo wako wewe mwenyewe. Uliona ndani mwako ukakubali, alafu kufanya nini? Ukasema. Ulivyosema ikafanya nini? Ikawa. Na sasa hivi unafanya nini? Unaona. Na ibilisi kwa kuwa ni bingwa analeta kanda ile ile. Sam, kwa nini maisha magumu? Natoa tu mfano. Yona, kwa nini maisha magumu? Amani, kwa nini maisha magumu? Mungu ni huyu mwanamke ulionipa. Silianzia bustani ya Eden. Adamu alisemaje? Huyu mwanamke ulionipa. Mungu akamkia Eva, ehe wewe Eva nini umefanya? Anasema sio mimi, ni huyu nyoka uliyemweka kwenye bustani. Ni huyu nyoka uliyemweka kwenye bustani. Kwa kila mtu hamna anayekubali, lakini ukweli shida iko wapi? Sema yeye Bwana weka mgojezi kwenye kinywa changu. Unahitaji mlinzi kwenye huo mdomo.
Na okay, turudi hapo. Tunaelewana mpaka hapa? Kwa hiyo anasema wale walio wa imani wamebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Sasa hivi vitu vyote anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho. Ili vitoke rohoni vije katika damu na nyama, lazima ufanye nini? Useme na kuhakikishia ukisema inafanya nini? Inakuwa. Sasa wengine hawanielewi. Basi tupige hatua. Ngoja nikupe mfano sehemu mbili. Sawa? Wala uhitaji vitu vya Twende Mwanzo 1. Mwambie mwenzio, naomba nikunongoneze kwa upendo. Usipoelewa hili linalozungumzwa leo, utakaa uchomoke. Lakini ukielewa, Februari mwaka kesho ikifika, uko uwanda mwingine kabisa. Sikiliza, mwaka 2009 hiyo nimechapika hujawahi kuona. Nikakamata kitabu cha bwana mmoja anaitwa Pastor Kristo ya Kilome. Sijui kinaitwa prophecy, sijui kitu gani, unabii, sijui kitu gani. Akasema wewe ni nabii wa maisha yako. Alafu kule katikati Tanzania wakati anaandika, Roho alikuwa anamuonyesha kuhusu mimi. Akasema wewe kijana, badala akawa unalalamika na kulia hali ngumu, maisha magumu, anza kusema sawa sawa na Mungu alivyosema, ubadilishe. Anasema usiku mke na watoto wakiwa wamelala, amka, anza kukiri, sema kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe. Ukiwa unatembea njiani, sema kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe. Ukiwa popote, sema kile ambacho. Nilivyoona nikasema lo, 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 naanza mara moja, naanza mara moja. Unajua ile wanataka nini, counter book zile za wanafunzi wa sekondari. Nikachukua ile ngoma nikaanza kuandika ukiri wangu. Kuchu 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 kuchu. Mke wangu naye amechapika, ananiambia unafanya nini? Naambia subiri utaona matokeo. Nikaanza kukanyagia. Hivi unajua mimi nilikuwa na hofu. Hata nikiangalia simu hivi nilioizima, sio simu ambayo nimeiwasha. Simu ambayo nimeizima. Nikiangalia hivi moyo unafanya pufu. Maana ni habari mbaya, huyu anadai, huyu umejaribu kamradi fulani pale unaambia huyo imeharibika. Yaani muda wote habari mbaya zinapishana hivi kwenye korido ya nyumba yangu. Yaani mpaka ukiangalia simu unafanya mbu. Ukisikia mtu amegonga getini mkojo unakubana. Naye anajua hiyo. Alafu unaanza kuhisi habari mbaya inakuja. Si kwa sisi tunakaa kuna Dawasco. Unajua Dawasco ile, ukawa unahisi wanakuja kuja vile. Na kweli bado unasikia gang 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 gang. Dawasco, lete bili, hujalipa. Huyu. Hamjuagi wewe? Hamjawahi kupitia, haina shida. Alafu ukikaa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba anakuja kupiga misele hapo. Miezi miwili kabla. Anasema anakuja kukagua nyumba, lakini kiukweli anakutumia message. Muda wa malipo. Anazunguka zuka hapo akwambia, si unakumbuka imebakia miezi miwili. Unasema nakumbuka. Ndani hata uone ile inatokea. Nani anajua hiyo? Lakini nilipoanza kukiri, nakumbuka nilipiga ukiri siku 3 wa kushughulika na hofu. Nimekuja kushtuka miezi miwili baadaye sina hofu. Unajua mambo yale yale yalikuwa yananitisha yakawa yanitishi tena. Unajua ilikuwa nikizidisha wiki moja wiki mbili hatujalipa bili ya maji nakatwa. Nilianza kupiga kitu ikaenda level city. Nakumbuka kipindi kimoja tumekaa miaka miwili Dawasco hawajawahi kukanyaga. Alafu wakaja wakakanyaga. Nadaiwa sijui milioni 2 na ngapi. Wakasema unakuja kulipa ama tunakata maji. Nikaambia nakuja kulipa. Alafu nikatoka nikaenda Dawasco, nikamwambia hii bili haiko sawa, sielewi. Nikamwambia sielewi, rekebisheni. Mimi sijui mtakafanya, rekebisheni. Mimi nakulipa hakuna. Nikarudi nikamwambia baba tunafanyaje? Na shilingi 189,000. Akaniambia hamna shida, ngoja nitakuonyesha. Baada ya siku 3 nikaenda. Nikakuta wamerekebisha, lipa 180,000.
Unajua wengine mkisikia kama mnapata kizunguzungu vile. Sio mara moja, safari nyingine likaenda mpaka milioni 1.5. Mwambie mwenzio una uwezo wa kurekebisha. Sasa tu nikuonyeshe kitu haraka haraka. Muda sasa najua muda ni mfupi. Ngoja tugonge kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende Mwanzo 1:11. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Tuko sawa? Ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nini? Ya nchi. Alafu nini ikatokea? Ikawa hivyo. Biblia yako inasema hivyo. Nchi ikatoa nini? Majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo wapi? Ndani yake, kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hiyo Mungu akasema ikawa, akaona. Biblia yako inasema hivyo. Biblia yako inasema hivyo. Kumbuka Mungu ni nini? Mungu ni roho. Lakini na wewe ni nini? Ni roho. Tuko sawa? Sasa twende mlango wa pili. Mlango wa pili tuanze mstari ule wa, nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Ama tuanze mstari wa 3, sio mbaya. Anasema hivi, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Ama tuanze mstari wa kwanza, kwa nini? Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Biblia yako inasema hivyo. Akastarehe siku ngapi? Siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Biblia yako inasema hivyo. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya nini? Na kuifanya. 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Tena taratibu. Mwanzo 1 mstari wa 11, 12 na 13 anasema Mungu alisema nchi itoe miche na mboga za kondeni, akaona. Si ndio? Ama hakuona? Anasema ikawa, alafu afanya nini? Akaona. Mwanzo mlango wa pili anasema hamna kitu. Si ndio? Si ndio? Ama sio hivyo? Mstari wa 5 anasema hapa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni hazijachipuka bado, kwa maana Bwana hajainywesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Naomba nikuletee wazo. Angalieni wote huku. Angalia huku. Mwanzo mlango wa kwanza ni katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa pili ni katika damu na nyama. Kwa hiyo wakati anatamka kuumba, vinaumbika kwanza katika ulimwengu wa roho. Lakini ili vije vitokeze katika damu na nyama, anasema kulikuwa hakuna mwanadamu wa kuangalia. Kwa hiyo akaleta umande ama mvuke kutoka kwenye ardhi, akamtengeneza Adamu wa kuangalia nini? Hivyo alivyoviumba katika ulimwengu wa roho. Baada ya kumuumba Adamu, akaviamuru vikatoka sasa katika ulimwengu wa roho, vikaja katika damu na nyama, maana yake kuna mtu wa kuviangalia. Sawa? Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo Mungu alikubariki wewe kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Lakini kwa kuwa haujakubali kuvisimamia bado, kwa hiyo bado vimekwama katika ulimwengu wa roho. Utakapokubali na kuanza kusema, Mungu anavileta katika damu na nyama. Hebu muangalie mwenzio. Mwambie toka kwenye Mwanzo 1 njoo kwenye Mwanzo 2. Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo unapoanza kutamka, hata nikikupa ukiri, ukaanza kukiri, wewe kama huoni kwenye damu na nyama isikusumbue. Wewe sema. Kila unavyosema inafanya nini? Inakuwa.
Alafu unafanya nini? Unaona. Kwa sababu gani? Huhitaji kuwa genius. Unajua sasa tunaumiza vichwa. Kwenye Mhubiri anasema kama vile usivyojua mifupa ya mtoto inavyoumbwa tumboni mwa mama yake, ndivyo na kazi za Mungu zisivyoeleweka. Kwa hiyo wewe fyatua sawa sawa na Bwana alivyosema. Sasa ngoja tufanye zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Ama kwa lugha nyingine anasema Abrahamu aliamini akabarikiwa. Hivyo basi sisi tunaomwamini Kristo tumebarikiwa sawa sawa na ambavyo Abrahamu alikuwa amebarikiwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nikitaka kujua nilichonacho sasa hivi katika ulimwengu wa roho, inabidi niende nikaangalie maisha ya Abrahamu. Alafu nikiona alichonacho nasema na mimi ninacho. Anacho na mimi ninacho. Ojona kunu. Si ndio? Okay, tuendelee. Si ndio? Naanza kuvi. Si ndio? Kwa hiyo nikiona nasema okay, nakubali, nikikubali nafanya nini? Nasema. Nikifanya hivyo naanzisha mchakato wa kuhamisha kutoka wapi? Sasa kumbuka somo letu tulivyoanza siku ya Jumapili. Tukaona moyo ni nini? Shamba. Maneno ni nini? Mbegu. Kwa hiyo manake hicho nilichokiona katika ulimwengu wa roho napoanza kukisema, manake napanda mbegu wapi? Kwenye moyo. Ikiingia kwenye moyo, moyo inajua kusababisha hicho nilicho kitokeze katika nini? Ndio maana kwa watu tunaojitambua hatuwezi kupitia siku mbili tatu tujapiga ukiri best. Kwa nini uache? Tuna dakika chache hapa, moja tuangalie kitu. Hebu tukamwangalia Abraham kidogo. Tukaangalie, hebu mwambie mwenzio, tukaangalie tuna nini katika ulimwengu wa roho. Ngoja mwambie hivi, ngoja nikuonyeshe nina nini katika ulimwengu wa roho. Mwambie ambatana na mimi. Twende Mwanzo 13. Mwambie twende Mwanzo 13, unamueleza sasa. Unajua nyinyi hamjui kuringa. Ukitaka kuringa mwambie twende nikakuonyeshe nilicho nacho katika ulimwengu wa roho. Kumbuka alicho nacho Abrahamu ndio wewe ndio nini? Unacho. Sawa? Mstari wa kwanza hadi wa pili. 1 2 3, twende tusome. Okay. Haya, vuta pumzi kwanza. Haya, twende mstari wa pili. 1 2 3, twende. Okay, pause. Naye Abraham alikuwa tajiri wa kuchonjia. Alikuwa tajiri sana. Wa nini? Fedha na nini? Dhahabu na nini? Mifugo. Stop. Nikusaidie kitu. Mara nyingine mkisoma hiyo vitu mnapiga shoti. Anapozungumzia fedha huwa anasema anazungumzia mshiko wa matumizi. Dunia nzima serikali zote zinapima utajiri wa nchi, hazina inawekwa, wanaweka dhahabu. Kwa hiyo dhahabu inawakilisha utajiri. Sawa? Kwa hiyo na mifugo ndio ilikuwa biashara anayofanya nani? Abraham. Kwa hiyo tungeisoma hivi ule mstari wa pili. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Tuko sawa? Wa biashara, wa mshiko wa matumizi na wa mali kibao. Hebu mwambie mwenzio, hivi unavyoniona hivi, mimi ni tajiri sana. Biashara yangu ni nambari 1. Mshiko wa matumizi sio issue. Kuhusu mali ndo umefika. Hivi inakuja kuja? Ama ikuji kuji? Inakuja kuja? Ama ikuji kuji? Alafu Ibilisi na Ibilisi ni genius. Maana akichungulia kwenye ulimwengu wa roho, lo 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 lo. Sasa nikwambie kitu. Ngoja ukasome nyingine moja. Leo nataka nikupandishe hasira.
Ukitoka hapo unatoka umenuna. Ukifika nyumbani unaambia watoto huko. Unaingia chumbani kwako, unasema ibilisi hana adabu. Wewe una Sasa kumbuka ibilisi anaona kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaona kupitia neno. Kwa hiyo akikwambia hamna haiji, yeye ni baba wa uongo. Kwa hiyo anakwambiaje? Pindua. Jua anakwambia nini? Ipo, inakuja, imekaribia. Ndio maana anakwambia hamna, haiji, imechelewa, haionekani. Si kwa kuwa na wewe haleluya. Unapuliza kama yeye, unakubaliana, unasema kweli sioni haiji. Mungu amesema nini? Ipo. Okay. Twende Mwanzo 24. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Nataka nikupe kitu yani ukitoka hapa. Kumbuka dawa ni kusikiliza tena na nini tena na nini, alafu kisha sikiliza sikiliza, alafu na nini, alafu na nini tena, alafu kishachoka sikiliza, alafu kisha kinai sikiliza na nini. Mwanzo 24:1. Hebu soma 1 2 3 twende.
Basi Abrahamu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki
Na Bwana alikuwa amembariki Abrahamu katika vitu vyote. Sasa in case hamjaelewa, ngoja tumalizie. Twende mstari wa 30 na ngapi? 34. Ametuma mtumishi wake akamtafutie mke Isaka. Si ndio eh? Angalia yule Bwana anavyosema. Mwanzo 24:34. Akasema, mimi ni mtumwa wa Abrahamu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Amekuwa mtu mkuu. Amempa kondoo na nini na ng'ombe na nini na fedha na nini na dhahabu na nini watumwa na nani wajakazi na nini ngamia na nini na punda. Sasa in case kama hujui, sawa? Punda ni magari ya mizigo, ngamia ni Lexus. Ndio ulikuwa usafiri wa zamani. Come on. Kwa hiyo badala ya Bwana kukupa ngamia na punda kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unao nini? Una vyombo vya usafiri. Hebu mwambie mwenzio, ngoja nikueleze jinsi nilivyo. Bwana amenibarikia sana. Nimekuwa mtu mkuu. Amenipa biashara ya rejareja, ya jumla na viwanda. Ngoja. Mshiko wa matumizi benki usipime. Mali na utajiri wala usizungumze. Wafanyakazi wangu wote ni waaminifu. Kwa habari ya vyombo vya usafiri, mji mzima wanazungumza kuhusu mimi, kwa maana jina langu ni kubwa, kwa kuwa mimi ni taifa kubwa, nimeitwa niwe baraka. Kwa hiyo acha kushangaa. Si unaisikia kitu eh? Eh? Lazima tumvalishe ibilisi pampas ya gunia. Imagine ukasikiliza message ya namna hii kila siku, ukilala, ukiamka, ukitembea, yani wewe ngoma tu, yani kitu kinanguruma. Uko ndani ya nyumba kwako uzimi, yani kitu kina chik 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 chik. Unaona nini inatokea? Kumbuka tulivyoanzia Jumapili. Si ndio? Kipimo kile unachotumia kwa nini? Kusikiliza ndicho utakacho.
Tupozi, mtu atupe.